Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Watoto wako na wajali wako wanapoanza maandalizi ya kwenda utumishini, Jehova, nina imani ya kwamba Baba utakuwa pamoja nao, utawatia moyo, utawatetea kwa kila hatua. Changamoto unazoenda kukumbana nazo, Mungu wewe unazijua, kwa sababu wewe ndiye uliyewaita na ukawafikisha hapa. Mungu usiwapungukie, bali mkono wako wa neema na baraka ukaendelea kutembea nao, ukaendelea kuwafunika kwa mbawa zako. Sante Kristo mwana Mungu uliye hai, hakika wewe ni Ebeneza. Kabidhi haya yote mikononi mwako, ni kupitia jina la Mungu Baba uliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu.
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Unakoenda huko ukaifanye kazi ya Mungu kiukamilifu. Usiangalie kwamba huyu ni nani, usiangalie kwamba ulifanya nini. Wewe unapaswa usimamie imani moja tu, uwe mkamilifu mbele za Mungu, ukasimamie na kweli ya Mungu.
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nipende kumshukuru Mungu kwa kuweza kunipatia kibali cha kuweza kusimama mbele zake na mbele yenu, ambapo mimi nilikuwa sijui kama Mungu ataweza kunipatia hiki kibali cha kuweza kusimama mbele zake na kuleta ujumbe wa neno lake mbele za watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo twende tukatafakari neno la Mungu linalopatikana kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Timotheo ile ya kwanza sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, neno la kuaminiwa atamani kazi njema.
Ndiyo.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mme wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Yani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi.
Amina sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mwandishi wa kitabu hiki ni mtumishi wa Mungu Mtume Paulo. Makusudi yake ya kuandikwa barua hii, Paulo alianza barua yake kwa Timotheo akitoa onyo juu ya walimu wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona barua hizi, aliandika Paulo barua mbili ambazo zilikuwa zinafanana barua hizi, na barua ya kwanza aliyoituma kwa mtumishi wa Mungu Timotheo baada sasa ya kuona mambo hayako vizuri. Timotheo alipokuwa Efeso aliondoka pamoja na Paulo kwa ajili ya kueneza Injili, na baada ya kufika huko walikuta lile kanisa linaendelea na migogoro, linaendelea na shida, linaendelea na changamoto, lakini mtumishi wa Mungu Paulo aliiona ile migogoro, akaona ni jinsi gani anapaswa asimamie misingi ya namna gani ili kuweza kulitetea lile kanisa. Lakini mtume Paulo alipoona ile migogoro, watu wanaendelea kupokea mafundisho ya uongo, wanaendelea kufundishwa na walimu wa uongo, mtume Paulo akaona sasa hapa kanisa hili linapaswa kusaidiwa. Mtumishi wa Mungu aliangalia ile migogoro, akaona mambo yanaenda tofauti, akaona vitu haviko sawa, akaona ya kwamba sasa nina kazi nyingi za kufanya. Sasa Timotheo Ikabidi amwache Efeso ili aendelee kuifanya kazi hiyo na ya kueneza Injili na kuendelea kuwatia moyo na kuendelea kuwafundisha mafundisho yaliyo ya kweli yanayomhusu Yesu Kristo. Watu hawa wa mafundisho ya uongo waliingia katika makanisa na kuanza kuvuruga makanisa na kuanza kuleta mafundisho ambayo yalikuwa hayana utukufu mbele za Mungu. Paulo akaondoka, akamwacha sasa Timotheo ili aendelee kuifanya hiyo kazi. Akaandika barua hii, akamwandikia pia alipoondoka, akaenda Krete, akamwacha tena Tito mahali pale kwa ajili ya kazi ya Mungu maalum. Na nyinyi watumishi wa Mungu mmeitwa na Bwana. Bwana amewaita kwa makusudi, kwa sababu alikuona unafaa, alikuona unapendeza, alikuona wewe ni mkamilifu, kama jinsi ambavyo alivyomuona Nuhu mkamilifu akamchagua. Na wewe makusudi yako kuwepo hapa ni kwa sababu Mungu alikuona mkamilifu, alikuona unapendeza, alikuona unafaa, akakutoa mahali ulipokuwa mpaka akakufikisha mahali hapa.
Amen.
Anakuja kukutengeneza. Makusudi ya Mungu kukufikisha hapa, akutengeneze, akufanye bora. Japo ulikuwa unamjua Mungu, lakini mambo mengi ulikuwa bado hujayajua. Uko mahali hapa kwa ajili ya kutengenezwa. Uwe mtumishi wa Mungu uliyekamilika. Hata Mtume Paulo katika kueneza kwake Injili aliendelea kutengeneza mambo mbalimbali na kuendelea kutenda mambo ambayo ni makusudi ya Mungu. Ukiangalia mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtenda maovu, alikuwa ni mtukanaji, alikuwa ni mtu mbishi, alikuwa ni mtu wa mavurugano mengi, alikuwa ni mtu ambaye haeleweki. Lakini jiulize, ni kwa nini Mungu hukichukua hukitengeneza kile kilicho kinyonge? Hata wewe kuwepo mahali hapa si bure. Mungu anakutengeneza leo, unaona ni furaha kwako, unaona upo lailai, unaona una raha kabisa, ukiweza kila mmoja anakuona uko vizuri, lakini tambua maisha ulionayo hapa utayaacha hapa hapa. Unakoenda huko ukaifanye kazi ya Mungu kiukamilifu. Usiangalie kwamba huyu ni nani, usiangalie kwamba ulifanya nini. Wewe unapaswa usimamie imani moja tu, uwe mkamilifu mbele za Mungu, ukasimamie na kweli ya Mungu,
Amen.
kwa sababu Mungu mwenyewe amekuita ili uweze kuitangaza iliyo ya kweli ya Mungu. Hebu mtazame mtumishi wa Mungu Paulo. Mtumishi wa Mungu Paulo aliendelea kusimama kikamilifu, japo alisema ya kwamba namshukuru Mungu. Ukisoma Timotheo ya kwanza sura ile ya kwanza kuanzia huo mstari ukiendelea kusoma mstari ule wa 12 utaona anavyomshukuru Mungu. Anasema ya kwamba namshukuru Mungu kwa sababu amenitoa mbali, amenitoa katika mambo magumu sana. Kwa nini wewe usimshukuru Mungu alipokutoa? Mungu amekuona tangu uko tumboni mwa mama yako, akakuona unafaa, akakuona unapendeza, akakuona ni mtu ambaye ni muhimu kwake. Lakini kwa nini usifurahie mbele za Bwana? Fanya kazi ya Mungu, usisikilize fulani kafanya nini, usisikilize fulani kanisema nini. Kila kitu ambacho unapaswa usimame nacho, isikilize sauti ya Mungu peke yake.
Amina.
Usimsikilize mwanadamu. Lakini Paulo aliendelea kusimama imara. Ukiangalia kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3, jinsi ambavyo Paulo alipoletewa na Epafra zile habari, watu wako wanapotea, watu wako wanaangamia, wamepotea katika dhambi, wanapokea mafundisho ya uongo. Lakini ni kwa namna gani mtumishi wa Mungu alisimama? Alijua ni kwa namna gani anaweza kulisaidia lile kanisa. Akaandika barua yake akiwa gerezani, akampatia Epafra, peleka kwa uongozi barua hii na kanisa likasomewe ili watu hawa waweze kubadilisha.
Amen.
Akawaambia, hapo mwanzo mlitembea na hayo. Aliwaambia, vivisheni viungo vyenu vilivyo katika mwili: uasherati, tamaa mbaya, mawazo mabaya, ndiyo ibada ya sanamu. Aliwaambia maneno ya kutia moyo. Aliandika kwa uchungu sana. Hebu jiulize wewe mtumishi wa Mungu, mambo unayotenda hapa, uko vizuri, uko mkamilifu, Wakati unatoka huko kuna watu ambao walikupinga, kuna watu walioenda tofauti na wewe. Wengine wakasema hataweza, wengine wakasema huyu naye hawezi lolote, huyu naye anaenda kuwa maskini. Lakini tambua ya kwamba ulisimamia imani yako, ulitekeleza wajibu wa Yesu Kristo kama jinsi ambavyo alivyokuita. Sikiliza nani kasema? Kwani Paulo mwenyewe alidharauliwa na watu wengi. Paulo alikamatwa kwa sababu ya kuisema kweli ya Mungu. Akasema mimi sawa mnanikamata, lakini tambueni ya kwamba mimi ni mfungwa katika Kristo. Na wewe pia ni mfungwa katika Kristo. Hata anayekudharau, anayekuona haufai, anayekuona ni mtu takataka, muombee mema mbele za Mungu. Utaona jinsi ambavyo Mungu atakavyokuja kukuinua, kukutoa mahali ulipo sasa, anakuinua na kuweka kiwango cha juu zaidi. Mungu alikutoa. Labda ulikuwa mchawi, labda ulikuwa mlevi, labda ulikuwa mzinzi, labda ulikutana na misukosuko ya kila namna, magonjwa na kadhalika. Lakini Mungu alikutazama tangu huko tumboni mwa mama yako, akakuona kabisa haya majaribu yote unayoyapitia, Mungu anazidi kutengeneza maisha yako ya baadaye, ili uje utumike kiukamilifu, usimamie kweli ya Mungu.
Amina.
Na Mungu sasa alipoona ya kwamba mwanangu umeteseka sana, akakuondoa katika shimo la simba, akakutoa mahali pale moto unawaka, moto unakuteketeza, unazidi kukunguza, lakini Mungu akasimama, akakuchukua, akakutengeneza, akakusafisha, akakuweka imara. Na wengine mpo mahali hapa si wainjilisti tu, wengine ni wachungaji, wala si wachungaji tu, mmo humu wengine pia ni maaskofu wa baadaye. Haupaswi kurudi nyuma, haupaswi kutazama nyuma. Songa mbele na Bwana, isikilize sauti ya Mungu inasema nini kwenye maisha yako. Wewe na mimi sote ni mawakili wa asili za Mungu. Tambua wewe wajibu wako katika kumtumikia Mungu. Utambue wewe siri za Mungu unazitunza kwa namna gani. Wewe ni wakili mwaminifu wa Mungu. Tunapaswa kuisimamia kweli ya Mungu. Tunapaswa tusimame imara, tusilegee. Mtume Paulo aliendelea kuwatia moyo makanisa, aliendelea kuwapa moyo kwa jinsi ambavyo walivyoendelea kukata tamaa, lakini yeye aliona jinsi ambavyo watu hawa wanateketea, wanaangamia katika uovu, lakini hakukata tamaa, alisimama imara kuwatia moyo. Niwape ushuhuda mmoja. Kijana mmoja mahali fulani, kijana huyu ni mtoto wa mchungaji. Yule kijana aliingia kwenye uhusiano na binti fulani. Baada ya kuingia katika uhusiano huyu kijana, baba yake akaligundua hili swala, na huyu ni mtumishi wa Mungu. Alimuita na kumuonya, akamwambia kwamba mwanangu, kama mipango yako huyu binti unampenda, fanya utaratibu ili muweze kufanya, umchumbie ili uweze kumuoa. Lakini kijana hakuelewa. Na binti akija kumwambia, anamwambia kwamba baba yako ananionea wivu. Akimweleza hiki hasikii. Kijana akaa anaonywa mara kwa mara na baba yake, anaonywa mara kwa mara na baba yake hasikii. Siku moja binti nahisi alikasirika, akamuita kijana, wakaenda. Sasa kijana baada ya siku kupita, yule kijana, kuna siku kulikuwa na mtoto wa dada yake alikuwa anaishi pale nyumbani kwa mchungaji. Akaenda huko majarubani, baadaye akapiga simu nyumbani, anamwambia mama yake, mama, naomba umtume Aroni aje huko majarubani, mimi nataka niende mahali. Huyu kijana naye alipoambiwa akasema mimi siendi, naenda zoezi shuleni. Kijana hakusikia. Akapiga simu tena, huyu mwambieni aje, lakini alikataa kabisa. Baadaye akamwambia mpeni simu, wakampa simu, akaongea. Baadaye akasema haya, nitaenda, lakini mimi roho yangu haiko tayari kabisa. Huyo kijana akameenda. Baada ya kwenda kule majarubani, akamkuta mjomba wake. Alipomkuta, yani yuko na hali tofauti kabisa. Kwanza ni mtu ambaye yuko kwenye hasira, ni mtu ambaye yani yuko tofauti.
Muda kidogo akaanza kumfokea fokea hapo baadaye, basi mimi nataka niende mahali fulani, nataka kuna jambo naenda kulifanya. Akatoka. Wakati wanapishana hivi na mjomba wake anaenda, lakini mjomba hakuendelea na ile safari. Akamrudia huyu kijana, akamkamata, akamkaba na kumnyonga hapo hapo, akamuua. Baadaye akapiga simu nyumbani kwa babake, baba, njoo uje na watu huku, kuna tatizo. Kuna tatizo gani? Sijui, Aroni ameanguka tu ghafla. Mchungaji ndio kubeba watu kukimbia kule. Yaani amemuua mle ndani kwenye majaruba, akambeba akampeleka nchi kavu, akamlaza, akamweka hapo. Walipokuja wakapiga simu polisi, maaskari wakaja kwenye tukio, wakampima. Baada ya kuonekana vile vipimo na madaktari walikuja, ikaonyesha kuna mikono ya mtu alikuwa amemshika, lakini yeye anasema kwamba ameanguka ghafla hapa majarubani, akaanguka, nikamtoa nikamlaza pale. Lakini vipimo vinaonyesha baada ya kupimwa vidole vyake na yule kijana alipopimwa mikono yake ikaonekana. Baadaye akalia yule kijana akasema, mimi ndiye niliyemuua Aroni kwa mikono yangu. Alianza na tukio la kwanza nyumbani, akamuua mdogo wake wa kwanza wa mwisho kuzaliwa nyumbani kwa mchungaji. Haijaisha hata wiki, akaua tena wa pili. Lile tukio walijua kwamba yule mtoto alikuwa na sickle cell, wakajua kwamba yule kijana amekufa na ule ugonjwa, kwa sababu alimkuta tu ndani, alikuwa anakula hapo, amekufa hapo hapo na kukojoa kabisa. Wakajua tu ni ule ugonjwa. Ile siku anasema sasa ule ukweli kwamba mimi ndiye niliyemuoa hata yule mdogo wangu wa mwisho, hata huyu nimemuoa mimi kwa mikono yangu. Akakiri kabisa. Wakamkamata, kapelekwa Butimba. Amekaa miaka sasa, sasa hivi yuko huku Chato. Sasa hivi ni miaka 6 yuko mahabusu, hajahukumiwa. Lakini tulikuwa tukienda kumsalimia. Yaani ni mtu ambaye siku anakamatwa alikuwa ni mtu wa kulia, nisaidieni, njoni mnitoe mnihurumie. Huku anapigwa. Lakini baba yake alipoenda akamwambia, baba, mimi siwezi kutoka humu, atakayenitoa ni Yesu Kristo peke yake, kwa sababu ninajua ni kitu gani ambacho kimenifanya mimi yale mambo kuyatenda. Kumbe yule binti aliyekuwa na mahusiano naye alimchanja damu. Baada ya ile damu, kumbe yule binti alienda kufanya mambo yake na kumwanza kumgeuza huyu, kumtumia ili aanze kufanya uovu kwenye familia. Kijana yupo amesimama kwenye maombi. Ukimkuta magerezani mpaka maskari wamempa kampani ya kuweza kushuti wimbo wake kabisa. Ni kwa jinsi gani unapokumbana na matatizo, unapokumbana na shida, unapaswa usimamie wapi? Lakini kinachopaswa uisimamie imani yako, umtegemee Yesu Kristo, umtegemee Mungu peke yake, kwa sababu yeye ndiye anayekupa uzima, anayekupa afya, anayekupa kila kitu unachokiona kwenye macho yako.
Amina.
Tumtegemee Mungu peke yake. Usitegemee mwanadamu, usiangalie fulani kafanya nini. Hebu isikilize sauti ya Mungu inasema nini na wewe. Mungu ndiye mtetezi wetu. Mnaoenda utumishini, ni mambo mengi mnayoenda kukumbana nayo, ni magumu mengi mnaenda kukumbana nayo, lakini niwatie moyo, msikate tamaa, mtegemeeni Mungu peke yake, mtegemeeni Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye aliyewatoa huko mlikokuwa, akawaleta hapa awatengeneze mle mshibe, ili na nyie mwende mkawashibishe wengine.
Amen.
Mungu awatie nguvu, Mungu awasimamie, Mungu awe upande wenu wakati wote mnapokumbana na vita vya kila namna mkiwa utumishini. Nina imani Mungu ataendelea kuwatetea kwa sababu ndiyo makusudi yake.
Naitazamia mbingu mpya na nchi mpya, huko nitapumzika milele. Oh, oh.
Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumzike. Hapa
Nitaketi kwa furaha, nitapumzika kwa Mungu, nitapumzika.
Nitavikwa mavazi meupe, nitavikwa taji ya ushindi, tabu zote na mateso yote, hakika vitakoma. Nitaungana na malaika, maserafi na makerubi, tukiimba nyimbo za ushindi. Haleluya, usifiwe. Naona mbingu zimefunguka, na Yesu yu mkono